Mweka ndani kule. Papa Mobinda, Papa Mobinda, eh. Wape salam, wape salam.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Da Young Africans kwa hapa Tanzania na huko kwingine ni Arsenal. Sasa nimekuwa nikifuatilia timu yetu jinsi inavyocheza, kwa maana timu ya Yanga msimu huu toka ilivyoanza kumekuwa na mabadiliko ya makocha ambao kwa kiasi fulani yalituondoa sana, na kama uliona hata wapenzi walikuwa wameshakata tamaa, lakini kuna asili kubwa sana kwenye michezo. Kwenye michezo wakati mwingine, najua kwenye mpira wa miguu tunashangilia magoli sana, ambayo kwenye mpira wa kikapu ni vitu vya kawaida. Sasa kuna vitu ambavyo nafikiri vimekuwa revived. Kama uliona mechi fulani hapa, mchezaji wetu huyu ambaye ana uwezo wa kutembea kwenye juu ya mpira.
Maanisha Morris.
Aha, Morris, yeah. Ni vitu ambavyo nafikiri wapenzi wa Yanga kiliwarudisha sana uwanjani.
Performance imeongezeka kwa huyo Ipe. Kwa huyo mtembea kwa miguu. Maana yule ni mtembea kwa miguu. Kwanza mpira wake mpaka sasa hivi unarandaranda tu. Ushafika Sumbawanga.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri sasa hivi tunaenda vizuri, na kidogo hata kwa mfano jana tulivyocheza kule Moshi uliona kabisa kwamba timu ilikuwa na performance nzuri, lakini wakati mwingine ndio hivyo tena, unakuta huna bahati ile ya kufunga. Kwa hiyo
Kwanza lile goli mbona limekataliwa? Mimi sielewi limekataliwa vipi. Polisi wameonea huruma, tulitakiwa wakung'ute wale vya kutosha, sisi tukija tunamaliza.
niseme tu watani wa jadi najua walikuwa na rhythm fulani, nafikiri ni mambo ya mwaka jana. Kama ulivyoona sasa hizi trend yake inaenda inatofautiana, performance inatofautiana. Nafikiri wamsikilize sana Julio kwamba wana wachezaji wengi wazee wanahitaji kubadilisha kwa sasa hivi.
Yaani wale wao wenyewe kwanza hawajielewi. Yaani wenyewe wanajiita utopolo. Sisi wasaidieje? Kwa mfano. Hivi kuna timu pale unavyoona wewe? Hamna timu. Timu hamna.
Yanga have nothing to lose. Wakati Simba wao ndo watataka kuprove kile ambacho wameshakiweka. Yaani kwa kifupi ni kwamba sasa hivi Simba wamejiwekea standard, na ni kweli mwaka jana wameperform vizuri, wamefika kwenye hizo nini stage kubwa sana kwenye klabu bingwa Afrika, na sasa hizi wako juu. Hilo ni jambo la kuwapongeza, maana tusio wale tunaitwa washabiki maandazi, unakuwa ukubali tu kitu ambacho mwenzako anafanya.
Yaani ujue hata wale wanaotangaza mpira, yaani wakianza kutangaza mpira wa Simba, kwanza hata majina ya wachezaji yana quality. Utasikia Kakolanya, Wawa. Unaona majina yanavyoenda pale? Eh? Sijui unaelewa pale. Jonas Mkude kampa kidogo pale Chama. We, Chama katoka Kahata. Yaani majina yameenda vizuri. Sijui umeelewa. Papa Rafael Boko. Mambo yanaenda sasa, njoo kwa wenzetu. Shishimbi. Yaani kama mizizi. Molinga. Mnawapa shida watangazaji. Eh?
Lakini nawakumbusha tu kwamba inapofika mchezo wa Simba na Yanga, hayo mambo wao yanakaa pembeni. Sawa, yanakaa pembeni na huwezi kujua nani atatoka mshindi. Japokuwa trend jinsi ninavyoiona, naamini itakuwa ni mechi nzuri, na kwa ndoto nilizoota zinaweza zikawa za kweli au si za kweli. Nafikiri Yanga wana nafasi kubwa sana ya kushinda. Bado nampa nafasi kubwa sana mtembea juu ya mipira, maana nishaona na kampeni zimeanza, sijui alimpiga mtu kiwiko na nini, wakati vile vitu jamaa alikuwa anakunywa maji akanyanyua mkono, kwa hiyo jamaa akawa karibu ikamgonga. Sasa wasianze hilo zengo kuelekea huko yani.
Simba watanikosea sana kama hawajawachapa goli 3. Watakuwa wamenikosea. Kwa nini? Sasa wewe kwa timu gani ile ambayo sisi tusiwafunge? Yaani mimi wasipowafunga goli 3 najiuzulu uenyekiti wa bodi. Nani tena huyu jamani? Hata kwa Mkude. Ah, samahani Boko. Boko. Niambie. Ngapi? 6. Ah, punguzieni bwana. 2 zinatosha. Ah.
MK14 Meddie Kagere ambia nachinja hao chali kifo.
Tukutane tarehe 8 mwezi Machi tukionyesha live ndani ya Azam TV.